Miaka mingi sana iliyopita, katika zama za Wagiriki, kulitokea vita kali sana kati ya miungu, kila mmoja akitaka kutawala, lakini miungu watatu walikuwa wameungana na kuwa kitu kimoja. Baada ya vita hiyo kali, walifanikiwa kushinda. Miungu hawa waliitwa Zeus, Poseidon pamoja na Hades. Kutokana na ushindi huo, walifanikiwa kuiteka sehemu kubwa sana, na ndipo walipogawana dunia. Mungu Zeus akawa mtawala wa anga lote. Mungu Poseidon akawa mtawala wa bahari, na ndiyo maana akaitwa Mungu Bahari. Na Hades akapewa sehemu yote ya ardhi isiyoonekana na akaamua kuweka ikulu yake eneo linaloitwa Kuzimu. Ndiyo maana anaitwa Mungu wa Kuzimu. Kutokana na kuwa Zeus alifanya kazi kubwa sana katika vita, yeye akapewa ufalme wa miungu yote iliyokuwepo, hivyo akawa mfalme wa miungu yote. Baada ya muda kupita, mungu wa bahari aitwaye Poseidon akawa na hasira sana. Alipokuwa akipata hasira, ndipo mawimbi makubwa, tsunami pamoja na maji kuja nchi kavu kama mfuriko vilianza kutokea. Zeus alianza kupata wasiwasi juu ya tabia za Poseidon na ndipo alipopata suluhisho. Katika uchunguzi wake, Zeus aligundua kuwa Poseidon alikuwa akifanya vituko hivyo kwa kuwa hakuwa na mke. Hivyo Zeus akaamua kumtafutia mke mzuri sana ili kumtuliza pale anapokuwa na hasira. Mmoja wa wafanyakazi wa Poseidon akajitolea kumtoa binti yake awe mke wa Poseidon, mungu wa bahari. Alifanya hivyo kwa sababu alihisi itakuwa heshima sana kwa mmoja wa watoto wake kuolewa katika utawala wa bahari. Poseidon akapata habari kuwa mmoja wa wafanyakazi wake amejitolea kutoa mtoto wake mmoja ili aolewe naye. Poseidon akafurahi sana. Siku ya kuonana na mke wake mtarajiwa ikafika. Kijakazi wa Poseidon akawaleta watoto wake watatu mbele ya Poseidon, lakini mmoja aitwaye Amphitrite alimvutia sana Poseidon. Uzuri wake uliwazidi wote. Nywele zake zilikuwa nyeusi kama usiku wa giza. Poseidon akajisifu sana mbele ya Amphitrite, lakini hakujua kuwa tabia hiyo ilimkwaza sana mrembo huyo. Ndipo akaamua kutoroka na kwenda katika kina cha chini kabisa cha bahari ambako kuna kiza kinene. Poseidon akamtafuta sana Amphitrite bila mafanikio. Moyo wake ukahuzunika sana mpaka akaanza kupata hasira. Zeus ambaye ni mfalme wa miungu yote alipolijua hilo, akamfata mama Amphitrite na kumhoji juu ya sehemu alipokwenda mtoto wake. Kutokana na nguvu na heshima ya Zeus, mfalme wa miungu yote, mama huyo akamweleza Zeus alipojificha mwanaye. Poseidon hakutaka kwenda tena mbele ya Amphitrite, na ndipo alipowatuma pomboo au tuseme dolphin wakambembeleza Amphitrite arudi kuolewa na Poseidon. Dolphin hao wakaenda kumwimbia wimbo mzuri sana Amphitrite. Kutokana na uzuri wao, Amphitrite hakuweza kukataa, akarudi na kwenda kuoana na Poseidon. Tangu hapo kukawa shwari kabisa na hayakutokea tena mafuriko wala tsunami. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili uweze kutazama video mbalimbali kutoka Bongo Fasta, lakini pia ni follow kupitia Instagram kama Justin Shedi. Licha ya yote, kulikuwa na mfalme wa miungu yote aliyeitwa Zeus. Haitokaa iwezekani kuongelea hadithi za Kigiriki za kale bila kumtaja Zeus, kwani alikuwa akihusika na kuwatawala miungu wote. Licha ya nguvu alizokuwa nazo mungu Zeus, na yeye pia muda mwingine alikuwa akitamani warembo walioko duniani. Muda mwingine alifanikiwa kuwa nao na muda mwingine aliwaponza kutokana na wivu wa mke wake Malkia Hera. Na leo hapa Bongo Fasta tumekuandalia visa vya Zeus na michepuko yake na shida walizopata kutokana na kujihusisha kimapenzi na mungu Zeus. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Siku moja mke wa Zeus aitwaye Hera alikuwa akimtafuta mume wake, lakini kwa muda wote alikuwa akimtafuta ndani ya hekalu lao hakufanikiwa kumpata. Lakini baada ya kuangalia duniani akaona kuna sehemu ina wingu jeusi na ukungu kiasi kwamba akashindwa kuona kinachoendelea katika ardhi ya eneo hilo. Moja kwa moja kutoka kwenye hekalu lao lililoko katika mlima unaoelea angani Olympus, Hera akaanza kushuka duniani ili akatazame kuna nini pale, kwani alishapata hisia kuwa mume wake Zeus atakuwa akajificha hapo. Malkia Hera hakuwa amekosea, kwani ni kweli mume wake Zeus alikuwa ameshuka eneo hilo aonane na mchepuko wake aliyekuwa mrembo sana aitwaye Io.
Wakati Hera akishuka eneo hilo, mrembo Io akahisi kuna fumanizi linalotaka kutokea, ndipo akamweleza Zeus kuhusu hilo. Zeus akamwambia, usiogope wala kuondoka. Hapo hapo akambadilisha mrembo huyo kuwa ng'ombe mweupe na mzuri sana. Hera mke wa Zeus alipofika katika eneo hilo, akamkuta mume wake amelala pembeni ya ng'ombe mzuri anayependeza sana na mweupe sana. Hivyo akamuuliza mume wake anafanya nini karibu na ng'ombe huyo. Zeus akamwambia alikuwa akimtazama ng'ombe huyo na kustaajabu uzuri wake. Hakika ng'ombe huyo alikuwa akipendeza. Hera moja kwa moja akagundua kuwa Zeus alikuwa amefanya nini. Hivyo akamwomba ng'ombe huyo ili awe naye, kwani naye alikuwa amevutiwa na uzuri wa ng'ombe huyo. Zeus hakuwa na la kufanya zaidi ya kukubali, kwani endapo angekataa basi Hera angezidi kuhoji maswali, kwa nini unakataa nisiwe na ng'ombe huyu? Hera pamoja na Zeus wakaondoka na ng'ombe huyo mpaka juu ya mlima ulioko angani ya Olympus, ambako ndiko hekalu lao lilipo. Na walipofika huko, Hera akamkabidhi ng'ombe huyo kwa mlinzi wake Argos aliye na macho 100 mwilini mwake. Akamwagiza kiumbe huyo aondoke na ng'ombe huyo mpaka Misri na akamtupe huko. Argos akafanya kama alivyoagizwa na Malkia Hera, akampeleka ng'ombe huyo mpaka Misri na akamwacha huko. Japokuwa alimwacha huko, ila jicho lake moja lilikuwa likimtazama ng'ombe huyo kujua kinachoendelea. Zeus baada ya kujua juu ya kutoweka kwa ng'ombe huyo, akamtuma mungu Hermes akamtafute ng'ombe huyo mpaka ampate. Baada ya kumtafuta sana, Hermes akamwona ng'ombe huyo akiwa Misri, lakini hakuweza kufanya lolote kumwokoa wala kumchukua ng'ombe huyo, kwani kiumbe Argos alikuwa bado anamwangalia kwa jicho moja ng'ombe huyo. Ndipo Hermes akajibadili na kuwa mfugaji na akapita kando ya Argos, kisha akaanza kupiga mziki mzuri uliomvutia Argos. Wakati mziki huo ukipiga, Argos akaanza kusinzia. Baada ya macho yake yote kufunga, Hermes akamkata kichwa kiumbe huyo, hivyo ng'ombe huyo akawa huru. Hera ambaye ni mke wa Zeus, baada ya kujua mlinzi wake mwenye macho 100 Argos ameuawa, ndipo akakasirika sana, akaamua alipize kisasi na kumwadhibu ng'ombe huyo. Ndipo akatuma jeshi la nzi wakali, na tangu hapo nzi hao wakawa wakimsumbua ng'ombe huyo na kufanya maisha yake kuwa ya taabu sana. Zeus akaona huruma ndani yake juu ya ng'ombe huyo ambaye yeye mwenyewe alimbadilisha ili kuficha ukweli kwa mke wake. Ndipo akaamua kusema ukweli kwa mke wake na akaahidi kutorudia kuchepuka na mrembo huyo, lakini pia akaomba amrudishe mrembo huyo katika umbo lake la kawaida. Hera mke wa Zeus akakubali ombi hilo na mrembo Io akarudishwa katika umbo la binadamu, lakini ngozi yake ikabaki kuwa nyeupe kama ya ng'ombe. Kutokana na mwonekano huo, watu wa Misri wakaanza kumwabudu Io kama mungu. Lakini pia wakati huo Io alikuwa tayari na mimba ya Zeus, ndipo akazaa mtoto wa kiume aitwaye Epaphus. Io na mtoto wake Epaphus walitawala Misri kwa miaka mingi, na baada ya muda Io akaanza kutambulika kama mungu Isis na mtoto wake Epaphus akaanza kutambulika kama mungu Apis. Tuitazame stori ya mchepuko mwingine wa Zeus aitwaye Kalisto. Kalisto alikuwa mrembo sana na mtoto wa mfalme wa Arcadia. Uzuri wake ulivutia wanaume wengi na hata miungu. Kama kawaida yake, Zeus aka King Mswati akamtamani binti huyo na moja kwa moja akawa na mahusiano ya kimapenzi na binti huyo. Na baada ya muda mrembo Kalisto akapata mimba na kumzaa mtoto wa kiume aliyeitwa Arcas. Baada ya Hera kujua usaliti mwingine wa mume wake, akaamua kumpa adhabu mwanamke huyo. Akambadilisha mrembo huyo kuwa dubu mkubwa sana. Mtoto huyo wa mfalme ambaye sasa kawa dubu aliamua kufanya maombi kumwomba Zeus ambadilishe katika umbo lake la kawaida, lakini Zeus akakataa kabisa kufanya hivyo, kwani hakutaka kumkosea zaidi mke wake. Hivyo akampotezea mrembo huyo. Dubu huyu alikuwa akizunguka zunguka karibu na mji alipokuwa akikaa. Hakupenda kusogea zaidi karibu na makazi, kwani aliogopa mbwa wasije wakanusa harufu yake na wakapelekea kuuawa kwake. Lakini mara moja moja alikuwa akihatarisha maisha yake kwa kusogelea eneo la nyumba alilokuwa akikaa ili kumtazama mtoto wake Arcadis akikua kuwa kijana mzuri. Siku moja dubu huyu akiwa msituni alikutana na mwindaji. Baada ya kumtazama aligundua alikuwa mtoto wake Arcas. Bila kukumbuka kuwa yupo katika umbo la dubu, Kalisto akajaribu kunyanyuka na kutaka kumkumbatia Arcas.
Lakini mawazo ya Arcas yalikuwa tofauti, kwani alidhani dubu huyo alitaka kumshambulia, hivyo akachomoa upinde wa mshale ili kumuua mnyama huyo. Lakini Zeus hakuruhusu jambo hilo litokee, hivyo akamgeuza mtoto huyo Arcas kuwa dubu ili waendelee kuishi na amani na mama yake maisha yao yote. Echo alikuwa ni binti mrembo sana aliyeishi milimani, akifurahia uoto wa asili pamoja na mambo ya msituni ya kupendeza. Uzuri wake uliwavutia wengi sana. Mrembo huyu aliishi kwa amani sana katika milima mpaka pale alipokumbwa na laana kutoka kwa Hera, mke wa mfalme wa miungu yote aitwaye Zeus. Zeus alikuwa akivutiwa sana na uzuri wa Echo, hivyo alikuwa akimtembelea msituni mara kwa mara ili kuweza kumchombeza Echo. Jambo hili lilikuwa ni chukizo kwa mkewe Hera ambaye alikuwa hapendezwi na matendo ya Zeus ya kutamani viumbe wengine. Siku moja Hera na Zeus walikuwa katika ugomvi mzito sana, hivyo Zeus akaamua kumkimbia mkewe na moja kwa moja akakimbilia msituni ili ajifiche. Wakati alipofika msituni, alikutana na Echo na akamwomba amsaidie kumficha ili asikutane na mkewe. Echo akafanya kama Zeus alivyoomba, kwani ilikuwa ni vigumu sana kukataa ombi la Zeus ambaye ndiyo mfalme wa miungu yote, kwani kukataa amri yake au ombi lake kungeweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo laana za kutisha. Hera alipofika msituni, alikutana na Echo. Echo alimnogesha Hera kwa hadithi nyingi ili Zeus apate muda wa kujificha. Tabia hii iliendelea mara kwa mara mpaka pale Hera alipokuja kugundua sababu za Echo kumpigisha stori kila mara alipokuwa akimtafuta Zeus. Baada ya kugundua hilo, Hera akaamua kumlaani Echo ili asiweze kuongea tena, na akamlaani kwamba aweze kurudia kila neno la mwisho analoambiwa.